Na siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku biashara ya vyuma vikuukuu kote nchini na nje ya nchi, shirika la uuzaji vyuma nchini hii leo limeahidi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya wizi wa vyuma hapa nchini. Hatua hiyo ilitokana na wizi wa vyuma vinavyositiri minara ya kusambaza umeme, hali ambayo inasababisha ukosefu wa umeme kwa baadhi ya Wakenya. Mwanahabari wetu Kimani Githugu na taarifa hiyo.
We will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines that will ensure that that material is not coming from the hard-won investments that the Kenyan people have made.
Ni amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya kupiga marufuku uuzaji na ununuzi wa vyuma vikuukuu, akisema biashara hiyo inachangia uharibifu wa miundo msingi hapa nchini. Hatua hiyo ilipelekea shirika la wafanyabiashara katika sekta hiyo ya vyuma kuungana na kuahidi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha wizi wa vyuma umekomeshwa.
We as scrap metal dealers today have resolved, if we find any thief, we are the ones who are going to take them to the police. This is what we have resolved today. And I really appreciate the president, because yes, economic sabotage, I as a leader, I do not like President Uhuru to leave a legacy where there's economic sabotage. This country has to have some sort of sense.
Wafanyabiashara hawa kutoka sehemu tofauti hapa nchini wamesema kuwa watahakikisha wanaweka mikakati na sheria ambazo zitawaongoza.
We are going to be vetting our members. We are going to be taking like responsibility of all the action, and we are going to be going to all the viwanjas as leadership to see that what they buy comply.
Tangu amri ya rais kutolewa, wengi wao wamekuwa wakikadiria tu hasara.
Mr. President, tunakuomba kama venye tulitokea tukikuja kwako, hata sisi utuhurumie, tuendelee na kazi yetu.
We have so many young people who depend on us in this industry. So when we close, we are not able to work. And again, some of us, we have tenders with some serious companies whereby we have placed in our money, but now we cannot bring out the scrap because if you load it now, you'll be arrested.
Inadaiwa kuwa wahalifu wamekuwa wakiharibu miradi ya serikali ili kupata vyuma vya kuuza ili kujinufaisha kibinafsi, huku wakiwaacha Wakenya wakihangaika haswa kutokana na hitilafu za umeme. Pia inasemekana kuwa vyuma vya kusitiri vigingi vya umeme vimekuwa vikiporwa na kuuziwa wafanyabiashara hawa. Kufikia sasa, baadhi ya maafisa wakuu katika kampuni ya usambazaji umeme Kenya Power bado wanazuiliwa na maafisa wa polisi, huku uchunguzi unapoendelea kwa madai ya kuhusika katika hitilafu za umeme zilizoshuhudiwa hapa nchini. Kimani Githuku, KTN News.
Na mtazamaji, tuelekee katika taifa la Cameroon. Takriban